Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba leo tunakwenda kutazama mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania kati ya timu ya Dodoma Jiji FC dhidi ya timu ya Simba, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku. Moja kwa moja, taarifa mpya ambazo nimezipata ni juu ya mchezaji wa Simba, kiungo wa kimataifa kutokea Zambia, Clatous Chota Chama kusimamishwa mechi tatu, na sababu kubwa ikiwa ni kocha mkuu Robertinho. Basi nitaomba nikusomee taarifa ambayo imekamilika ili uweze kujua ni kipi kinachojiri na undani wa taarifa hii. Chama asimamishwa mechi tatu Simba. Inasemekana kwamba kocha mkuu wa Simba Robertinho kamsimamisha kinara wa asisti Clatous Chota Chama mechi zisizopungua tatu kwa utovu wa nidhamu. Mechi ya Simba dhidi ya Mbeya City, kocha Robertinho hakuridhishwa kwa kitendo cha alichokifanya mchezaji wake Clatous Chota Chama baada ya kutolewa dakika 33 na kwenda moja kwa moja kwenye dressing room bila ya kwenda kwenye benchi la ufundi kupeana mikono na wachezaji wenzie au bila kuaga anaenda huko kufanya nini. Sababu kubwa ndio hiyo. Usisahau alirejea katika benchi, lakini tukiachana na swala la yeye kurejea katika benchi ni kwamba hakuaga kwamba anakwenda kule kufanya nini. Sasa kwa mujibu wa utaratibu na nidhamu ndani ya timu, na kama kocha mkuu lazima alinde nidhamu ya wachezaji, basi alilichukulia hilo kama kosa, japo alirejea, lakini anasema kitendo cha kwenda bila ya kusema anakwenda kufanya nini katika dressing room ikawa shida kwa upande wake. Habari inaendelea tena hivi. Baada ya mechi kuisha, kocha akawaambia uongozi wa Simba kuwa huyo mchezaji achukuliwe hatua za utovu wa nidhamu. Kutokuridhika na mabadiliko yangu ni kunidharau mimi kama kocha mkuu, au niondoke mimi yeye asalie. Mimi ni professional kocha, nina maamuzi yangu sahihi na hawezi kuniingilia mchezaji au kunidharau kwenye professional yangu. Haya, sasa kocha anasema kwamba lazima uongozi utoe adhabu kwa hilo, au either yeye aondoke ili mchezaji abaki, au yeye abaki mchezaji aondoke, lakini kivyovyote vile lazima itolewe adhabu. Habari tena inaendelea. Uongozi na benchi la ufundi baada ya kuchunguza na kuridhishwa na kitendo alichokifanya, umekubaliana na pande zote mbili kumchukulia hatua Chama na kumsimamisha michezo mitatu ya ligi kuu kwa kile alichokifanya. Uongozi unashindwa kutoa taarifa ya ukweli kwa namna kwamba uongozi unashindwa kutoa taarifa ya ukweli kwa umma kwa kuhofia mvurugano na mashabiki jinsi ujumbe utakavyopelekewa, hasa kuelekea mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji. Na ukitazama, kwa sababu mchezo ni mchezo wenye presha kubwa, so viongozi wameona wasitoe taarifa, ila baada ya mchezo huu taarifa rasmi ya club itatolewa kuhusiana na mchezaji kusimamishwa kwa muda. Lakini pia tena wanasema hivi, baada ya mchezo huo taarifa rasmi itatolewa, ukweli ndio huo. Sasa wanakuambia kwamba NB hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya club. Ndio taarifa kubwa na rasmi ambayo imetoka katika vyanzo mbalimbali vya habari kuhusiana na kitendo alichokifanya Clatous Chota Chama na kusimamishwa michezo mitatu. Unahisi kocha kumsimamisha Chama michezo mitatu, hii itakuwa ina athari gani kwa wachezaji wengine, na hii itakuwa ina manufaa gani kwa wachezaji wengine, na hii itakuwa ina athari gani kwa mchezaji mwenyewe na timu kwa ujumla? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time.